Bado tuko na safari ndefu sana ya kuleta maendeleo katika jimbo la Ushetu.
Naam.
Najua unaweza kuizungumzia halmashauri, lakini leo nataka tuzungumze zaidi kwenye eneo lako la Nyankende. Halmashauri tutaizungumzia baadaye pale.
Karibu.
Moja ya changamoto kubwa ambayo wakazi wa Ushetu walikuwa wanaililia ni kushindwa kusafirisha mazao yao kutoka shambani kuyapeleka Kwenye masoko.
Kwenye masoko. Naam.
Na changamoto kubwa hata juzi wakati nazungumza nao wakasema miundombinu ya barabara ilikuwa ni mibovu. Picha halisi kwa kipindi cha nyuma ilikuwaje? Na ndani ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Cherehani kwa kushirikiana na ninyi madiwani, hali ikoje kwa sasa hivi?
Kwanza tunajivunia kuwa na mafanikio ya mwaka mmoja. Kama nilivyosema pale mwanzo kwamba muda wake wa uongozi wa mwaka mmoja Mheshimiwa Cherehani na takribani miaka miwili sasa ya Mama Samia Suluhu Hassan, tumekuwa na mabadiliko makubwa sana upande wa miundombinu ya barabara.
Samia.
Na kumbuka wakati Ushetu inaanza mwaka 2013 rasmi tarehe 1 mwezi wa 7, mtandao wetu wa barabara tulikuwa na kilomita 484 tu, yani kwa Ushetu nzima unavyoiona hivyo 484.
Ndio. 484. Na jimbo kubwa lile.
Na kilomita hizo maana yake tulikuwa tunapata fedha kwa mwaka si chini ya 60%. Yani haizidi ya 60% tulikuwa tunapata fedha yani kwenye hizo kilomita 484.
Okay.
Lakini tunaishukuru sana serikali ya Mama Samia, lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa namna alivyotupa ushirikiano sisi waheshimiwa madiwani. Tuhakikisha kwamba mtandao wa barabara zetu unapanuka sasa kutoka kilomita 484 hadi kilomita 1029.3 ndio mtandao uliopo sasa na uliopo kwenye kumbukumbu za serikali.
Okay.
Lakini kati ya hizo kilomita 1029 tumebahatika kuzifungua hizo kilomita zote za barabara. Na ujiulize sasa yalivyo mafanikio ya muda mfupi kwa chini ya Mheshimiwa Cherehani kwamba sasa kutoka kilomita 484 mpaka kilomita 1029 na zote zimefunguliwa na zinaendelea kujengwa.
Naam.
Tunavyoongea hivi sasa makampuni yako site wanaendelea na kazi. Lakini pia ndani ya mwaka wake mmoja wa ubunge tumefanikiwa kupata mafanikio makubwa sana ya kupanda kwa barabara za TARURA kwenda TANROADS, barabara kubwa tatu ambazo sasa hizi ndio zinaifungua sura ya Ushetu.
Ndio. Okay.
Barabara ya kwanza ni barabara hii inayotoka Masumbwe Mbogwe inapita Mwabomba, Nyankende, Bugomba A, Ubagwe, Uloa kwenda Kaliua yenye urefu wa kilomita 124. Na barabara hii ilitengewa fedha za dharura kutengeneza maeneo korofi. Kama ulifika Nyankende wakati tunaelekea Nyankende, sasa tunatoka huku tunatokea ukanda wa Idaina.
Ndio.
Kama uliona kuna sehemu pametengenezwa hivi karibuni, maanake kile kipande yani ni eneo korofi lenye urefu wa kilomita 21.
Bado papya pale.
Limetengenezwa kwa matengenezo ya dharura kwa sababu lilikuwa lipitiki kabisa, na hilo eneo limekuwa bovu takribani miaka 4 lilikuwa lijaguswa. Kwa hiyo lakini sasa ndani ya mwaka mmoja Mheshimiwa Cherehani tumefanikiwa. Ndio maana sasa unakuta ile barabara inapitika muda wote na wananchi wanafurahi tu kwa kweli, na kiwango hicho cha matengenezo ya TANROADS kinavutia na kimewasaidia sana wananchi. Lakini bado tunatarajia kwa mkataba uliopo kutoka kijiji cha Masumbwe pale Nyankende kuelekea Uloa, kuna barabara ya umbali wa kilomita 41 hivi.
Naam.
Na mkandarasi alisha saini kupitia wakala wa barabara wa TANROADS. Nafikiri muda wowote anaweza kaingia site kwa ajili ya kuiboresha barabara hiyo. Ni barabara moja muhimu sana katika uchumi wetu wa ukanda wa jimbo la Ushetu na hasa upande wa magharibi kule na kaskazini.
Okay.
Lakini pia tumefanikiwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Cherehani ndani ya mwaka mmoja kupandishwa kwa barabara ya kutoka Bugomba A kuja Burungwa, Butibu, Ngokoro hadi Nyamilangano yenye urefu wa kilomita 47. Barabara hiyo nayo pia ipo na inatengenezwa. Bahati nzuri mwandishi wa habari umekuwa sambamba sana na sisi kuzungukia miradi mbalimbali ya maendeleo kwenye ziara za Mheshimiwa, umekuwa ukiona.
Yeah, tumeona. Yeah.
Tunavyoongea hivi sasa wakandarasi wa barabara hiyo wako site na wanaendelea na matengenezo. Lakini pia tunashukuru barabara ya Uroa Ushetu Uyogo yenye urefu wa kilomita 30 nayo pia imepandishwa hadhi kutoka TARURA kwenda TANROADS.
Ndio.
Na shughuli za matengenezo zinaendelea, makandarasi wako site na wakala wa barabara mkoa wa Shinyanga wanaendelea kusimamia na shughuli za ujenzi zipo zinaendelea.
Okay.
Kwa kweli ni historia kubwa, kwa sababu nakumbuka barabara ya mwisho, yani barabara za mwisho kupanda kutoka TARURA kwenda TANROADS ilikuwa ni barabara ya Nyandekwa kwenda Uyogo mpaka Nsunga huko kwenda Kashishi kwa maana ya Nkwande, lakini pia na ile barabara kutoka Nyandekwa kutoka Nyandekwa kwenda huko ambako nimesema Kashishi Nkwande ina urefu wa kilomita 60 nadhani.
Yeah. Ndio. Ndio. Okay.
Lakini pia kuna hii ya kutoka Kahama hapa kwenda Butibu yenye urefu wa kilomita 40. Ndio zilikuwa barabara pekee kwa zaidi ya miaka 20 ambazo zinapitika, yani zinapitika kwa majira yote ya mwaka.
Ambazo zinapitika. Okay.
Yeah. Lakini bado kuna zile barabara sasa ambazo zinaunganisha kata moja kwenda kata nyingine. Kwa kweli jimbo limefunguka.
Jimbo limefunguka.
Jimbo limefunguka, watu wanafanya shughuli zao za kibiashara, wanasafisha mazao na shughuli nyingine mbalimbali za uchumi, wananchi wananufaika kwa kweli na uwepo wa barabara hizo kwa kipindi kifupi cha mwaka mmoja wa Mheshimiwa Cherehani.
Tunaweza kusema kwamba Mabadiliko makubwa ambayo tunayatazama, tunaweza kusema kwamba tunampa kongole nyingi sana kwenye eneo la barabara tu, ama kuna maeneo mengine yamefanya kwa usawa.
Kuna mabadiliko makubwa sana.
Maana naona kama mlikuwa mna kilomita 400 tu, sasa hivi kilomita karibu 1029 zimepanda sana.
Sana.
Kwa hiyo tuseme ni eneo ambalo ndo amefanikiwa zaidi Mheshimiwa Cherehani kuliko maeneo mengine.
Maeneo mengi aliyofanikiwa. Unajua tunachomshukuru sana Mheshimiwa Cherehani, mkakati aliokuja nao kwa kushirikiana sisi baraza la madiwani, mimi na mwenyekiti wangu na madiwani wenzangu pamoja na halmashauri kwa ujumla, ni pale tulipoona amekuja na utatuzi wa changamoto sugu za muda mrefu ambazo yani wananchi zimewasumbua kwa muda mrefu, akawa amezipa kipaumbele.
Naam. Akazipa kipaumbele. Okay.
Mfano Ushetu, wakati Cherehani anaingia, upatikanaji wa huduma za afya tulikuwa na 30% tu, ambapo tulikuwa na zahanati hizo 24, zahanati 20, lakini pia tulikuwa na vituo vitatu vya afya. Maana yake tulikuwa na maeneo 23 ya upatikanaji wa huduma za afya. Lakini ndani ya mwaka mmoja wa ubunge wake tumefanikiwa kujenga zahanati mpya ambazo zipungui 13.
13.
Yes. Ingawa sasa zipo kwenye hatua mbalimbali za ukamilishaji. Na zahanati hizo tumekuwa tukijenga kwa mwaka mmoja.
Ndio.
Kwa mwaka mmoja, mwaka 2021-2022 tulifanikiwa kujenga zahanati mpya 5. Lakini na kituo cha afya kimoja. Lakini pia kwa mwaka wa fedha 22/23 ambao sasa tunaendelea nao, pia tumejenga zahanati mpya zingine 5 na vituo vya afya viwili. Kwa maana yake sasa unakuta kwamba sasa hivi tuna vituo vya afya vitano kwa ujumla wake, lakini pia tumejenga na zahanati zingine mpya 10. Lakini wakati ule marehemu Kwandikwa akiwa madarakani aliacha kuna zahanati mbili zilikuwa zinaelekea kwenye ukamilishaji.
10, okay.
Unaona? Kwa hiyo ilikuwa ipo zahanati, aliacha zahanati ya Butibu na zahanati ya Itumbo pale Kisuke. Lakini zahanati zingine zote hizi mpya ambazo nimesema zahanati 10 na vituo vya afya viwili, kwa maana yake tuna jumla ya huduma 12 mpya. Lakini bado kuna zahanati moja ya 13 ambayo yeye Mheshimiwa Cherehani akiwa mwenyekiti wa KAKU aliwashawishi wadau wa maendeleo kwa maana ya wale wanunuzi wa tumbaku, kampuni ya JTI, wakajenga zahanati moja kule mpya ya kisasa kabisa kule kijiji cha Misayu kata ya Ubagwe kule nakotoka.
Okay. Okay.
Kwa hiyo unakuta kwamba yani kuna mapinduzi makubwa sana ambayo yamepatikana ndani ya mwaka mmoja wa uongozi wake.
Mheshimiwa Emmanuel Cherehani.
Yeah.